Hey, saseni watu wangu, saseni watu wangu, mnaendelea aje? Nitaka kusema hivi, maneno yenye nitazungumza, si ati nazungumza juu mimi ni judge ama mimi ni Mungu, hapana. Nasema kulingana na maoni yangu kama mwanadamu wa kawaida. Wacha niwakumbushe kitu moja. Bado tu pale pale kwa ile story ya Ruth tu. Sitoki hapo, sibanduki, sibanduki, sibanduki hata. Siku hizi ameanza kutuhubiria. Siku hizi yeye ni motivational speaker, ameanza kutuhubiria. Lakini niwaulize, pale tu kwa zile video za True K TV walisema na Mr. Money Talks wamedate for 5 years. That's why hakuwa anajua watoto kama ni wa Ayubu ama ni wa Mr. Money Talks. Na nikiangalia video zake za hapo awali, miaka 3, miaka 2, alikuwa anahubiri kabisa neno, alikuwa anahubiria watu. Kwa hivyo yeye alikuwa tu pastor but ameoleka na wanaume wawili, anapitiwa na wanaume wawili. Ai, hebu mtu anichanue hapo. Can someone call me? Yeah. Aje. Sasa hata saa hizi bado tu wako na Mr. Money Talks anahubiri tu. Ama kuko aje? Nani alisikia akisema wameishi na Mr. Money Talks for 5 years? Na bado alikuwa anahubiri, anapost. Venye sikuwahi patana na video zake, nimekuja kumjua juzi. Sasa nahurumia wenye walikuwa nasikiza neno, lakini tuliambiwa wewe acha tusikie tu neno, tusijali mwenye anatupea ama hey, yawa chinekene mi hata nashangaa Ati alikuwa anahubiri tu, Hata ile video iliendanga viral nilionanga kwa safeguarding watoto. Alikuwa tu na mume wake na bado alikuwa na Mr. Money Talks na bado alikuwa anahubiri eh? Ama nani hakusikiza hivyo? Hebu rudi, naona ile video ya True K ya ile siku aliambiwa achague nani bwana halali na nani mpango wa kando, ndio akachagua mpango wa kando akachagua mpango wa kando kuwa Ayubu na Mr. Money Talks kuwa mume wake halali. Ruth, si ati naingililia maisha yako sana, hapana. Ama umeanza kufanya content ama ni content. Unajua siku hizi uchumi nasikia ni mbaya. Sasa lazima utafute unga mahali popote utaweza. Kama utaona ni content creating ni sawa, kwa sababu mi unajua mi kama venye najuanga mi watumishi wa Mungu najuanga ni watu wa mwenyewe yani hata wewe mwenyewe ukiangalia yenyewe it's a good example. Sasa tukiangalia venye zile vituko tuliwatch kwa True K tangu siku ya kwanza hadi siku ya mwisho, siku ya DNA. Hata ile siku kulikuwa kunaomba msamaha bado tu ni vituko watu wangu. Alafu tena within one week umekuwa pastor. Yes, ulikuwa pastor. Ai, wacha mtu tu alichanue walai. Hmm? Hata kama ni kubadilika hiyo nini, hiyo nguvu yote ya kubadilika haraka hivyo immediately. Hmm? Mi kwanza niko tu pale. Mi kitu inanishangaza ni kwamba huyu mwanadada alikuwa na mabwana wawili, alikuwa anapitiwa na mabwana wawili na bado alikuwa anahubiri neno kabisa. Hey, juu hata sometimes ukisikiza hiyo neno naona enyewe huyo alikuwa anahubiri. Kwa hivyo nasikianga kuna watumishi wanahubiri tu, lakini ndani wanakulanga ni kondoo. I think someone chanua mi hapo juu mimi Ruth, sikuingililii sana Ruth, sikuingililii sana lakini wajua lazima hapo ni Na kwanza wewe nakuingililia sana kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzangu bana. Hmm? Na nikikumbuka nikisema ai akiwoye turumieni aka huyu mwana huyu mama uwi kumbe ilikuwa ni kondoo limevalia nini. Anyway, my dear, wacha kutuingiza box. Nadhani tunaweza kuwa manipulated na vitu kama hizo. Kwanza mimi nakuanga yule doubting Thomas, siaminingi haraka hivyo, hapana. Na si ati niko msafi sana, siko msafi sana, hapana. Kunanga mtu 100% clean, hapana. Lakini saa zile tumeona kakitu hai, lazima kitu uelewi, lazima uulize, hata wewe lazima ufikirie, "Ei yawa, hapa kunaendaje?" Anyway, kila la heri.